Ndani ya kila mtu kuna kitu, na kitu ambacho kiko ndani mwako ndio kile kinachokusukuma wewe ufanye yale unayoyafanya. Mimi napoongea hapa, ina maana kuna mtu anayeongea ndani mwangu. Mimi ni mwili tu, lakini kuna mtu anayeongea ndani mwangu, anayenisukuma mimi niongee. Na ule mtu mwili wake ukianza kuumwa, anasema naumwa mguu. Mguu huwezi ukasema ya kwamba mimi naumwa, kwa sababu mguu ni wa mtu yule ambaye haonekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo nataka niongee kuhusu nini kinachofanya mtu awe mkubwa na nini kinachomsukuma mtu. Ukubwa unaanza ndani ndio unatoka nje. Ukubwa uanze nje unaenda ndani? Hapana. Ukubwa unaanza ndani. Sasa tunataka tujue ndani ni nini kinachofanya mtu awe mkubwa, au ule ukubwa uanzie ndani. Tunataka tujue ndani ya mtu kwanza kuna nini. Tutasoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura yake ya 11 na mstari ule wa 10.
Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile ile kweli ya Kristo ilivyo ndani yangu, hakuna mtu atakayenifumba kinywa katika kujisifu huku katika mipaka ya Akaya.
Amen. Naomba uketi. Mtume Paulo anaongea kuhusu mitume wa uongo. Anasema hivi: kwa kuwa ukweli wa Kristo uko ndani mwangu, kwa kuwa ukweli wa Kristo uko ndani mwangu, kwa hiyo mimi sitakaa kimya. Hakuna mtu atakayenizuia mimi kuhubiri Injili, kufanya kazi ya Mungu. Hakuna yule atakayenizuia mimi nikae kimya, kwa sababu nimeshagundua kana kwamba ukweli wa Kristo uko ndani mwangu. Kwa hiyo kinachomfanya yeye asije akazuiliwa na mtu yeyote ni baada ya yeye kugundua ya kwamba kuna ukweli wa Kristo ndani mwake. Na Biblia inasema ya kwamba Kristo akiwa ndani mwangu, mimi nategemea utukufu. Kitu cha kwanza unatakiwa wewe na mimi tutafakari, tugundue nini iliyomo ndani mwetu sisi. Tuna ukweli wa Kristo au tuna ukweli wa wanadamu au tuna ukweli wa kishetani? Kwa sababu anayefanya mtu aonekane nje, anayefanya mtu afanyie Mungu kazi ni ukweli wa Kristo anaougundua ndani mwake. Maisha yako jinsi ulivyo, unatakiwa kujua ndani mwako kuna ukweli wa Kristo au hakuna ukweli wa Kristo. Na kama hakuna ukweli wa Kristo, hauwezi ukategemea kuwa mtu mkubwa hata mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema hivi, yule ambaye yuko ndani mwangu, amen, ana nguvu au ni mkubwa kuliko yule anayetawala ulimwengu huu. Kama leo Wakristo wengi wanaishia kwenda kwa wapagani, kwenda kwa waganga, kwenda kufanya mambo ambayo si sahihi, ni kwa sababu tu ndani mwao hamuna yule mwenye kuwa na nguvu kuliko yule anayetawala katika ulimwengu huu. Bwana.
Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa. Tatizo kubwa ni kukosa ukweli wa Kristo ndani mwetu. Watu walio wengi wamekaa kwenye misingi ya uongo. Watu walio wengi wamekaa kwenye misingi ya kishetani. Wasichana, wavulana, watu wazima. Ukweli haumo ndani mwao. Haleluya. Mtu yoyote ambaye ukweli haumo ndani mwake hawezi akaushinda ulimwengu. Mseme amen vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikwambie. Mtume Paulo anasema ule ukweli uliomo ndani mwangu, ule ukweli wa Kristo ndio ule unaonisukuma na hakuna mtu atakayenizuia. Na wewe unashinda shetani kwa sababu yule Roho wa Mungu aliyomo ndani mwako. Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe ndani mwako. Yeye ana nguvu kuliko mapepo, jeshi la shetani, majini. Ana nguvu kuliko shetani anayetawala ulimwengu. Mpendwa, lazima ujue ndani mwako kuna nini. Lazima ujue kwamba umeokoka sawa, unampenda Yesu sawa, lakini je, ndani mwako mnatoka nini? Ndani mwako mna nini? Tunaweza kufunga vilemba vizuri, tunaweza tukaimba vizuri, lakini ndani mwetu kuna ukweli? Ndio kile kinachoangamiza watu wengi sasa. Tumekaa kwenye misingi ya uongo, lakini tunataka kuwa watu wakubwa. Kristo ni mkubwa kuliko shetani anayetawala. Kwa hiyo Kristo akiwa ndani mwako wewe ni mshindi na utakuwa mkubwa. Na yeye ndiye anayewafanya watu kuwa wakubwa. Akiwa nje yako wewe hauwezi ukawa mkubwa, lakini akiingia ndani mwako wewe utakuwa mkubwa, kwa sababu yeye ndiye anayeongeza ukubwa wa mtu. Yeye ndiye anayeongeza ukubwa wa kanisa. Hatuwezi tukategemea kwamba El Shaddai itakuwa kubwa kama ndani ya El Shaddai hamna mkubwa. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ujue ya kwamba mwili wako ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu si mwingine, ni Mungu mwenyewe. Na kama yeye ni Mungu mwenyewe aliyemo ndani mwako, yeye ni mkubwa, sio mdogo. Na ukubwa wote unatoka kwake yeye. Hautoke kwake yeye kwa sisi kufuata semina tu. Unatoka kwake yeye nendapo atakuwa ndani mwetu. Ndio maana alisema kaeni ndani mwangu na mimi niwe ndani mwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote utakachokiomba kwa Baba utakipata, kwa sababu Baba yuko pia ndani mwangu na mimi niko ndani mwake. Ukubwa unatoka ndani mwako, hautoke nje yako. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Walimwengu watakaposhuhudia yale watakayoyaona ndani ya kanisa, ndipo watatufuata. Wakristo wa leo walio wengi, lazima mchunguze nini kimekaa ndani mwako. Watu wanadanganya na vitu ambavyo hutakiwi kudanganya. Unaongea uongo wakati unajua kwamba unaongea uongo. Si kwa sababu tu umependa kuongea uongo ndio kile ambacho kimekaa ndani mwako. Kama mtu anaongea, mtu ameokoka bado anaongea uongo, ndani mwake hamna kitu kikubwa. Halo? Hamna kitu kikubwa, sababu utadanganya leo, utadanganya kesho, kesho yake, kesho yake, ukweli utajulikana tu. Kwa sababu ukweli ndio uko juu ya uongo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtume akagundua ya kwamba kuna ukweli wa Kristo. Ukweli wa Kristo. Kwa nini anasema ukweli wa Kristo badala ya kusema ukweli wa Yesu? Anaongea ukweli wa upako. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu Yesu Kristo maana yake Yesu mpakwa mafuta. Kwa hiyo ule upako, akagundua ukweli wa upako wa Kristo ndani mwake, ndio akaona ya kwamba mimi siwezi nikakaa na hakuna mtu atakayenizuia. Huyu Mtume Paulo anawaambia Wakorinto, Mnataka kuona dalili ya Kristo. Unajua mambo anayofanya Kristo hayafanyi kama wanadamu mnavyoyaona. Kuna watu wanataka kuona dalili. Kama unakwenda hospitalini kwenda kumuona daktari, anaingia huko anatoka, anachukua vidonge, anachukua sijui sindano. Watu wanataka kuona dalili ya Kristo. Lakini anasema kwa kuwa mnataka kuona, mimi nawaambia huyu naye mhubiri, huyu naye waambieni ana uwezo ndani mwenu. Uwezo wa Kristo hauko nje. Uwezo wa Kristo huwezi ukauona kama haujaanza ku affect maisha yako ya ndani. Ndio maana tunapookoka tunampokea Kristo kwa sala, tunasema Bwana, nimekubali uingie ndani mwangu, uwe mfalme na mwokozi wa maisha yangu, unisamehe na unitawale na uniongoze. Anapoingia ndani mwako, aingie kwa namna ile ambayo unayoijua, anaingia kwa njia ya imani na anayafanya maisha yako kubadilika, kwa sababu baada ya kuingia ana uwezo wa kutransform maisha yako. Yule ambaye ni mkubwa kuliko wote akiwa ndani mwako, wewe pia atakufanya kuwa mkubwa. Kwa sababu mtu mkubwa kuwafanya wakubwa, mdogo kuwafanya wadogo. Mganga anatengeneza waganga. Haleluya. Kwa hiyo ukipenda sana waganga, ujue kwamba uko unaandaliwa na wewe pia kuwa mganga siku moja. Tunasema ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani. Yafanyike duniani wapi? Sio yafanyike na mbwa, yafanyike na miti, yafanyike na wanadamu, watu waliompokea Kristo, watu ambao ni makao ya Bwana, wale wafanye mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na ufalme wa Mungu utaonekana kwako wewe. Ndio maana Kristo alipokuwa anakwenda kuhubiri, alikuwa anahubiri ufalme wa Mungu. Alikuwa anahubiri ufalme wa Mungu. Ule ufalme wa Mungu alikuwa anahubiri ni ule ufalme uliokuwa ndani mwake, sio ufalme uliokuwa nje. Tusihubiriane vitu vya nje, tuhubiri vitu vya ndani. Na kitu cha ndani kilichochukua vitu vyote ni Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka usome katika Zaburi ya 135 na mstari ule wa 5.
Zaburi 135 na ule mstari wa 5. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Maana najua mimi ya kuwa Bwana ni mkuu, na Bwana wetu yu juu ya miungu yote. Amen.
Amen. Huyu ni mtunga Zaburi anajua ya kwamba Mungu ni mkuu na Mungu yu juu ya miungu yote. I know that our Lord is great, greater than all the gods. Hallelujah. Wewe unajua hicho kitu? Kana kwamba Mungu ni mkuu na iko juu ya miungu yote. Kama unalijua, je, Mungu yuko ndani mwako? Na akiwa ndani mwako, Mungu akiwa ndani mwako, kwa hiyo hakuna Mungu mwingine anayeweza kukushinda. Narudia. Mtunga Zaburi anasema hivi, Daudi, mimi najua ya kwamba Mungu ni mkuu na ni mkuu kuliko miungu yote. Huyu Mungu mkuu ndio yule anayetakiwa kukaa ndani mwako wewe. Akae nje, anakaa ndani mwetu sisi. Na anapokaa ndani mwetu sisi, hakuna kitakachotuzuia sisi kushuhudia na kuhubiri ufalme wake mahala popote tunapokwenda, shuleni, sokoni, kazini. Bwana lazima afanye kazi ndani mwetu, kwa sababu hayuko nje. Mungu haambatani na vitu. Mungu hayuko kwenye vitu. Mungu yuko kwenye mioyo ya watu na anafanya kazi mioyoni mwa watu. Mtu akiwa na Mungu ndani mwake ni tofauti na yule ambaye hana na Mungu. Hawezi kufa kwa bahati mbaya, kwa sababu Yesu Kristo hakufa kwa bahati mbaya. Kama kuna watu wananielewa waseme amen. James, hautakufa kwa bahati mbaya. Siwezi kukuhubiri kwamba utakufa kwa ajali. Wewe hautakufa kwa ajali. Hautakufa kwa ajali wala hautakufa hospitalini. Biblia Nasema kwamba utaishi miaka 100, utakufa bado ukiwa kijana. Kwa hiyo wamebeba mimba ya Kristo, wanatembea na mimba ya Kristo. Mimba ya Kristo haiwezi kukuzuia wewe kuimba. Mimba ya Kristo haiwezi kukuzuia wewe kutangaza Injili. Mimba ya Kristo haiwezi kukuzuia wewe kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu umegundua umebeba nini. Haujawahi kuwa mkweli wewe. Amen. Unajua wakati mwingine unampiga chenga mchungaji.
Kabisa baba.
Ha? Unampiga mchungaji chenga. Mimi hata nikwambie ukweli. Mimi hata kunipiga chenga au nimpiga Mungu chenga. Mimi si mwanadamu tu. Wewe nipige chenga, mimi ni mwanadamu. Ukiniambia ukweli sikupigi. Lakini unakataa mimi nijue ukweli wako, marafiki zako wanajua ukweli wako. Wale ambao hawawezi kusaidia. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Luka 6 na ule mstari wake 45, nami nasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa kuwa mtu kinywa chake unena yale yaujazayo moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwema katika hazina yake, hiyo hazina wanayoongelea ni hazina ya moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo moyo wa mwanadamu ni hazina. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwenye hazina ya moyo wako umeweka vitu gani. Mtu mwema kwenye hazina ya moyo wake atatoa vitu vyema, maana yake atafanya mambo mema. Lakini mtu mwovu kwenye hazina ya moyo wake atatoa vitu viovu, kwa kuwa ni katika ule ujazo na utele wa moyo ya yale yaliyomo moyoni mwa mtu ndio mdomo wa mtu unafanya nini? Unaongea. Mdomo wako unanena nini? Unanena yale yaliyojaa moyoni mwako. Ukubwa hauko nje. Ukubwa wa nje unaanzia ndani, na ukikaa vizuri ndani, maisha yako yatabadilika. Hayatakuwa jinsi ulivyo, yatabadilika. Mahali ulipo sio pale utakapoendelea. Bwana atakuongeza viwango, atakuongeza viwango, atakuongeza viwango, kwa sababu moja tu, kwamba wewe umekubali kumuhifadhi ndani mwako. Wapendwa na wasii, tufanyie kazi sana mtu wetu wa ndani. Tutafute namna yoyote ile ya sisi kukua katika ndani. Tusipokuwa ndani mwetu, hatuwezi tukakuwa nje. Na Mungu awabariki sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba.